Fresh news from SeeTheAfricanTV.
Manusura maji yanaingia ndani ya boti. Tupa miti, hakuna cha kutupa miti. Tupa miti, maji yanaingia. Tupa miti, dude linazama, hakuna jinsi. Kila mtu ajitetea anavyojua. Bahati mbaya mimi nilikuwa na mtoto mmoja anaitwa Uledi. Uledi ni mtu ambaye kazi yake ni kutupikia sisi chakula tunaposafiri. Kwa hiyo tutamsaidia vipi? Hakuna jinsi. Kila mtu anajitetea anavyojua yeye. Na pale ni sehemu mbaya na majahazi mengi pale yanazama. Sio la kwetu tu, ni mengi tu. Kabidi mimi nikachukua madumu yangu mawili ya lita 20 20 nikayafunga. Nikawa nivaa suruali, nikatoa suruali, nikachukua viatu vyangu nikafunga katika dumu, nikavaa kaptula yangu. Kaptula yangu bahati nzuri kwa mzuri, na nilikuwa na vijela kidogo ambavyo tumeshusha mzigo tumegawana kule kama shilingi 7,000 mfukoni, nikaziweka katika kifuko changu kidogo. Basi nikamwambia dogo, twende tuitose. Tulipofikia ndo hapo hapo, kama kifo kila shida kimeumbwa. Lakini bahati nzuri ilikuwa ni asubuhi. Kumbe kipindi kile kile kuna watu wanatuona sisi. Tunapata ile zuruba kubwa lile pale. Chombo kishazama, sisi tunaogelea tunakuja. Bahati nzuri Mungu alitunusuru, hakuna mtu aliyokufa. Tukaburuzika mpaka kufika ufukwe. Ufukwe pale tukaokotwa, tukapelekwa sehemu moja, kuna mzungu mmoja anaitwa Amadoli. Huyu alikuwa ni mfugaji wa kuku, ana eneo kubwa pale, alafu na nyumba akajenga. Kwa hiyo akatupeleka mpaka pale. Kwa hiyo tukapata huduma ya kwanza ile kunywa maji, akapigwa michanga, akatapika tapika, tukakorogewa uji pale, tukanywa kidogo, pata taarifa yule mzungu, akapigwa taarifa tena Red Cross, kaja gari siku ya pili yake kutupa huduma na kila kitu. Lakini sasa kule ufuko tulivyoamka asubuhi kwenda kutafuta miti, ile jahazi lote lilikuwa shavunjika vunjika, tushambulia pale ni nanga. Hayo ndio masaibu ambayo niliyapata katika bahari, katika uvuvi wangu na matembezi yangu. Kwa hiyo ni mitihani mikubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo ilitokea. Unajua kuna kitu kimoja kinachoitwa maisha. Maisha kuna kipindi una compare mazingira ya beach na mazingira ya juu, utaishi vipi? Kipato changu ni kidogo na maisha yangu ni madogo. Kwa hiyo naangalia urahisi wa kuweza kupata riziki ambayo naweza nikapata hata 200, 300 ya kula na nikapata na mboga kwenda juu. Kwa sababu nikiangalia maisha ya juu, kazi zipo ngumu tunazifanya mpaka sasa hivi. Kuna zege, kuna matofali, kuna kusaidia fundi, kuna nini nini, mambo mengi. Lakini bado ni magumu kipindi kingine. Kwa hiyo ukienda beach unaweza ukapata mboga, ukapata na hela yako, ukaja ukanunua unga, maisha yakaenda. Sasa na vile vile kuondoa vishawishi vingi vya mitaani, makundi, kwa sababu utapobezi sana katika maisha ya huku Uswahilini ambao wewe una kitu, utaingia katika makundi machafu. Utakaa kijiweni utaanza kucheza draft. Katika draft pale kuna mambo mengi, kwa sababu anakuja Juma, Hamisi, Ramadhani, yeye kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kuna vishawishi unaweza kupata ambavyo havistahili niwe navyo tena katika maisha kama haya hapo, kwa sababu nina majukumu ambayo na mtoto mmoja na mwingine yupo, lakini huyu mtoto alimtelekeza Kevin, mtoto wangu wa kwanza ambaye ni mzaka, tunafanya kazi tena katika kampuni hiyo ya uwindaji TAWISA. Napenda kwenda bichi kutokana na mazingira kama hayo na kujipa muda kupumzika na kufikiria kitu gani ambacho naweza nikakifanya kama biashara au chochote kile ambacho naweza nikakifanya. Sasa pale inategemea malezi ya mzazi, amekulea katika maadili gani na mtoto anapenda kitu gani. Kwa sababu unaweza kukuambia wewe unapenda kuvua, lakini wewe hupendi kuvua, unavua kwa shida, ila una vitu fulani ambavyo wewe unavifikiria, je, nikivipata hivi vitu naweza nikafanya kitu fulani, naweza nikafanya kitu fulani na nikakaa katika malengo fulani. Na kingine kinachotuumiza sana katika maisha duni ya kifukara, ndio hivi vitu vinatuumiza sana wazee wetu katika malezi. Kwa sababu kwa mfano kama mimi babangu alijitahidi kunilea na kunielimisha na kunipa mawazo mema, lakini ilibidi ashindwe kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi yeye ni magumu. Yeye alikuwa analinda sehemu, lakini alikuwa analinda katika fani ambayo yeye anaijua kwamba hata wale wa bosi wake walikuwa wanampenda na kumthamini, na ndio maana hata alipopata kifo chake walimsaidia mpaka anakufa. Na siku anakufa wale walikuwa washafika pale bichi, na alikuwa siku ya sikukuu, hiyo siku ya Jumamosi, Jumapili ilikuwa siku ya Jumapili. Wamefika tu wameshusha vitu vyao, tunaanza kupanga panga pale kidogo, kaja taarifa bwana mzee, kwa sababu walikuwa wanamuita askari, walikuwa wanamuita mzee Paulo. Walikuwa wanaheshimiana sana katika kazi zao, kwa sababu walikuwa wanampenda kwamba ni mtu mmoja alikuwa anatoa mawazo naye, wanatembea naye, na alikuwa anapewa hela kutokana na jinsi gani yeye alivyo, sio ati mshahara, sio nini.
Kwa hiyo yale mazingira nilifikiri ni mazuri kwangu mimi kuishi kutokana nini, alikuwa anaishi na watu katika amani na upendo, na alikuwa hana shida na kila mtu alikuwa anampenda, na alikuwa na marafiki wengi. Naweza nikasema ni 99% wengi wako katika mfumo huo, kwa sababu wengi wanategemea nguvu za giza, na kila chombo utachokienda utakikuta kina mambo ya hayo ya giza. Kwa hiyo ili nilipo na hili ni sahihi. Ni moja moja sana ambao utakuta mtu ambaye yule ndio utamkuta mafanikio yake ni mabaya kiasi kwamba ndio Mungu anampa kipato kikubwa, lakini baada ya siku mbili tatu, kwa sababu wewe huna nguvu za giza, kwa hiyo watu wanaanza kukufanyia roho ambayo chafu katika nafsi zao, wakakuangamiza katika kukuwekea vitu vya ajabu. Ndio hivyo vya nguvu ya giza, watu wanafanya matendo hayo. Ni 99%. Ni matendo mengi tu yanatokea. Kuna watu wengi wanachukua ndugu au rafiki wakiwatelekeza katika mazingira kama hayo ya kianisha nguvu za giza, kwamba kuwatoa kafara ili mradi apate kitu fulani, avue sana samaki. Wewe unakufa katika nguvu za giza zile tunazorudi za kishetani, unakamatwa wewe kiaina. Yaani mimi sitojua, wewe utojua, lakini yule mtu ambaye mwenye chombo ameshatoa, leo anakufa mtu wowote katika. Kwa hiyo kama ni wewe au mimi, utatolewa kafara. Unaweza kufika kule gesi ikaisha na ukafa. Unaweza kutoka kule ukafika kukuta, au kama kuna mtu anakuchukia anaweza kukufanyia kafara, akajua leo naenda kumuua na watakufa. Huwezi kufahamu kutokana na zile ni nguvu za giza ambazo anazijua mtu kama mimi peke yangu, ambazo naweza nikazifanya katika nafsi yangu na chuki zangu. Kwa hiyo wewe unajulikana umekufa baharini, na ukishakufa baharini, yani maana yake hakuna ushahidi pale, ni kutafutwa wewe umekufa, ndio kukufanyia mazishi na kukuzika. Inategemea sasa, je, ni watu wa aina gani? Watu wenye misingi ya imani ya kiroho au watu wenye nafsi chafu? Kwa sababu watu hutofautiana. Ndio maana tunasema hakuna binadamu aliyekamilika, kwa sababu mimi naweza kuwa mzuri kwako, lakini wewe ukawa mbaya kwangu, katika damu na katika upepo wa kishetani. Mvuvi mara nyingi wanazaa sehemu tofauti tofauti kutokana na kusafiri kwao, kwa sababu mvuvi ana kitu kimoja, akishavua mara nyingi wanakuwa sehemu moja, na wanakuwa wengi walevi, wengine watu wa kutulia, na wengine watu wa kupenda mapenzi na wanawake. Kwa hiyo wengi wanazaa pembeni wakale wasafiri. Kwa mfano kuna Wazanzibari wako huku, wengine wamezaa watoto huku wametelekeza, na kuna sisi wa bara wanatuita Wazanzibari kule wamezaa na wametelekeza watoto, wengine wameenda Tanga, wengine wako Mombasa, wengine wako Pemba, wengine wako Mafia, sehemu zote za pwani za ufukwe, wengi wametapakana, wengi wameacha watoto wengi, wengine hawajui baba, hawajui mama. Utakuta mtu kamzalisha tu, kamwachia watoto na yeye kishatokomea sehemu nyingine kaenda, na akishatokomea huwezi kumjua yuko sehemu gani. Ndio tatizo linapokuja hapo. Kwa mfano mfupi tu, licha ya baharini, na kutolea mfano mfupi na mfano hai, na mfano huo naweza kukupeleka kwa huyo mama ambaye mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe namuoneaga huruma. Ana watoto wanne ambaye alitoka huko sehemu za Kigoma, alifika hapa na bwanake. Mwisho wa siku bwanake amemtelekeza. Yule mama anafanya biashara pale pale kempo kwenye hichi kibanda. Kwa hiyo yule mama sasa hivi anawalisha watoto wake na kuwasomesha kwa shida, na watoto mwingine ni mdogo kamwachia, na yule ndio atakupa full information story ya bwanake, sababu mimi ananiambiaga mpaka namuonea huruma. Ukimwangalia afya yake ni duni, alafu mazingira mpaka leo bwanake amempigia simu juzi juzi, anasema yule mwanamume kanipigia simu anasema ataninunulia, sio atakuja. Huu mwaka wangapi sasa? Unaona? Kwa hiyo swala liko kwa wavuvi na liko kwa upande wa huko juu vile vile katika maisha yanaishi hivyo. Hata wajenzi wengi wamewatelekeza watoto, sababu mjenzi anaweza kumchukua hapa fundi akaenda kujenga Dodoma, atakapotoka kule atakuwa na mwanamke labda mpaka atakapomaliza ashazaa mtoto, au anaondoka kule mwacha mwanamke na mimba, akija huko ashamtelekeza mtoto. Sehemu zote hili swala nilipo. Hii inatokana na shida na kutokuwa mvumilivu na mwenzako katika maisha. Shida inakuja vipi? Wewe una watoto watano, mwisho wa siku kuwalea unashindwa. Ukiangalia nyumbani mwacha mke na pale ushazalisha watoto wawili, labda umekaa kule muda wa miaka mitatu minne, lakini umeacha watoto wawili au watatu. Je, ukiwafikiria kuwachukua wale watoto na kwenda nao nyumbani, je, nitamwambia nini mwanamke wako? Na vile vile utasema nikifika nyumbani, je, kule kuna watoto wanne na hao watatu saba, je, nitawalewa vipi? Sasa hiyo ndio inakuja giza fulani kwa mtu ambaye ana ufahamu kwamba hichi ni kiumbe changu, Kwamba napoondoka inabidi niache kitu fulani na nipate mawasiliano naye kwa kitu fulani. Kuna ubinafsi ambao kuto kumjali binadamu kipindi kingine, kwa mfano ngozi yetu wanaidharau sana, kwa sababu huwezi kumwambia binadamu mwenzako panda juu afu kamua kwa kuombea mwanao, angalia huyu mtu anavyokufa ni hivi. Ile kidogo ni, na sio mimi tu, hata watu weupe wenzetu vile vile liwauma, sababu huwezi kutenda tendo kama kile. Huo ndio binafsi ambao nimeona ni mchafu. Katika matendo mengine yote niliishi salama na watu safi. Katika mambo labda starehe, pombe nini, safi. Haijatokea mtafaruko wote mchafu kwa sisi, kwa mimi kama mimi. Ila nilijifunza mambo mengi. Kwa upande mwingine nikajifundisha kitu kingine, kwa sababu nilifika sehemu nikakuta vyakula vya mazingira ambayo sisi tunaishi, alafu huku watu wanaona anakula mtu fulani, anakula mtu fulani. Nilifika supermarket nikashangaa, nikutana na mapanya yamewekwa. Hamna nchi ninayopenda kama Botswana. Casablanca. Nilifika supermarket moja nilishangaa, nikuta leo wale wadudu wanaleta ukali kama korosho, alafu bei wanauza kwa kipindi kile ni miaka mingi kidogo nyuma, kama miaka 10, 15 iliyopita nyuma. Wanauza dola 20, dola 20 ni watatu wamewekwa. Nikasema hawa wanasema wanakula Wazaramo wa Makonde ya wadudu. Alafu kuna miti fulani inaoza, unawatoa wadudu fulani wanafanya hivi weupe wale, alafu wana mafuta mengi. Hiyo nimekuta Botswana supermarket, nikakuta vyakula vya Kitanzania, yani vyakula vile vya aina ile local food ni vingi. Alafu nikakuja kukuta huyu mnyama anaitwa nani, ngochiro ametengenezwa. Nilijaribu, nilikula kweli, sikufichi. Yaani chakula safi, sijazulika mpaka leo. Kwa mfano nyama ya mamba nilikula Bagamoyo. Na ndio nilipojua kwamba nyama ya mamba ni expensive sana, hamna nyama ambayo ina bei kubwa kama ya mamba. Kipindi kile ilikuwa shilingi 40,000, sasa hivi ni laki, sijui na laki moja kama na nusu, kitu kama hicho. Nyama ambayo samaki ambayo anauzwa kwa bei mbaya zaidi ni lobster, na kwa sasa hivi namuona. Sababu zingine zinauzwa kwa kilo, lakini lobster ila panda chati amepanda juu sana, kwa sababu anafika mpaka laki na nusu, ambaye mtu ananunua pale chini bichi laki mpaka na 30 kwa kilo moja. Je, yeye anauza shilingi ngapi? Anauza hela nyingi, yani maana yake ana bei kubwa mpaka Ulaya. Mimi hapa ninaongea lugha Kimakonde, ninaongea Kiswahili, ninaongea kidogo Kifaransa, ninaongea Kiingereza na Kitaliano kwa sababu sijakaa nao, sababu ile kampuni ilikuwa ni mchanganyiko ya makabila yote duniani mpaka Portuguese, Waarabu, ni kwa hiyo lugha tano hizi kidogo nikiongea najaribu na naweza nikasikia, lakini maongezi mengine nikashindwa kwamba. Na kwa sasa hivi kwa sababu nimekaa muda mrefu siwezi ongeza lugha, kwa hiyo nitaongea lakini sio katika lafidhi ile ambayo ipo.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeetheAfricantv. Thank you for watching See the African TV.